Kituo hiki, makazi ya watoto yatima na waishio katika mazingira magumu, kilianzishwa mwaka 2012, takriban miaka 8 sasa, wakilelewa watoto wa rika mbalimbali, ambapo pamoja na kupata huduma muhimu za kibinadamu, kulelewa katika misingi ya kiimani, pia wanapata fursa ya elimu, haki ya msingi kikatiba.
Tunaishi vizuri, tunafundishwa dini na shule tunapo tunasoma vyote vitu tunasoma. Sasa huyu mama yetu hauzi vitumbua wala mandazi, hauzi chochote. Yeye anakaa, riziki inakuja mwenyewe, anaishusha Allah.
Sisi shuleni kwetu tunaposoma, mwingine unamkuta ni Muislamu lakini anavaa vijiba vifupi, ila mimi kiupande wangu mimi hapa, mimi ni Muislamu lakini najitambua na navaa nguo ndefu na najistiri vizuri. Ila shuleni kwetu sisi hapa tunaposoma kiukweli wapo na wengine ukimwelekeza hata kusikia, manake anakudharau kama ni mdogo mwenzako.
Mama mlezi na mwanzilishi wa kituo hiki Raya Subaha anasema akiwa katika harakati za kutafuta eneo la kuanzisha kituo miaka hiyo, alijitokeza msamaria mwema na kumpa eneo hilo, ambapo bila kujua miaka ya nyuma serikali iliwalipa fidia wakazi wa eneo hilo kwa ajili ya kupisha kuwa hifadhi ya bwawa la Mindu.
Mimi hapa ni mgeni, si mwenyeji. Nilitokea mtu tu akapenda kazi yangu, akawa amenipatia ili eneo la kuweza kufanya hii kazi. Umeona? Alivyonipatia ili eneo, baadaye kumbe miaka ya nyuma watu wanavyosema mimi sijui. Umeona, wakasema walishalipwa. Kwa hivyo sisi sababu ya bwawa, hata kama tutaambiwa tubaki, mimi sitaweza kubaki kwa sababu ili eneo tayari limekuwa dogo na sheria ya serikali wanasema lazima tuwe na eka 7, eka 5 ili wapate watoto kucheza na kujinafasi kabisa.
Baada ya amri kutakiwa kuondoka hapo mwaka 2018, walibahatika kupata eneo lingine katika kijiji cha Lugono, umbali wa kilomita 25 kutoka mji wa Morogoro. Kupitia wasamaria wema walianza ujenzi. Kilio chao kwa sasa ni kutafuta usaidizi.
Kutangaziwa tuondoke katika ile eneo, na alhamdulillah Mungu akajalia akajitokeza Muislamu mmoja akatununulia heka 10, na zipo kule heka 10. Kwa hiyo zile heka 10 zinahitaji kujengwa, na akatokea mtu mwingine akatujengea. Kwa hiyo majengo hayajaisha. Kwa hiyo sasa hivi majengo yakiisha, hata leo tunaweza tukahamia kule ili kuendelea kuishi na watoto wetu.
Na baadhi tu yamejengwa, lakini bado hayajamaliziwa. Kwa hiyo bado vile vile vinahitajika vitu vya kuweza kumaliziwa. Kwa hiyo yote ambaye atakayeguswa na hili, basi inshallah tunaomba Mwenyezi Mungu amjalie taufiki, basi aweze kutuletea na aweze kutusaidia katika jambo hili.
Sasa wamekosa matumaini wakiishi bila kujua hatima ya kesho yao. Kilio ni kuungwa mkono kufanikisha kukamilika kwa majengo, waweze kuendeleza shughuli za malezi kwa watoto, kuondokana na migogoro ya kukinzana na sheria. Kutoka hapa mkoani Morogoro, Omari Huseni wa Star TV.